Leo nataka kusema maneno ya muhimu sana na ukiyazingatia yatakupeleka sehemu. Mtume anasema kwenye hadithi yake, inna dunya hulwatun hadhilatun, hakika dunia ni tamu. Dunia ni tamu tena yenye kupendeza, maana yake yenye kuvutia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, basi ogopeni dunia, waogopeni na watoto wa kike, wanawake. Sasa tuwaogope kivipi ikiwa ndo hao mama zetu, dada zetu, ndo hao ambao inabidi tuwaoe? Tuwaogope. Dunia ni kwamba Mtume anakutahadharisha kwamba linapokuja swala lolote ambalo linamhusu mwanamke, haupaswi kutumia hisia, inabidi utumie akili. Jambo lolote lenye kumuhusu mwanamke, tumia akili. Qur'ani imetaja kwamba mwanamke anaweza kuwa adui hata kwa yule ambaye kamuoa wanalala kitanda kimoja. Tumehadharishwa juu ya wanawake na juu ya watoto. Inna min azwajikum wa aulatukum aduwwan lakum fahzaruhum, hakika miongoni au baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Hii ni Qur'ani. Ukitafakari vizuri utapata kuona kwamba apati, yani akitokea sehemu kitengo chochote yuko mwanamke, isipokuwa patakuwa pana fitina ndani yake, ikiwe ni cheo, iwe ni ofisi, iwe ni ndoa. Kwa hiyo itakiwa kutumia akili na si kutumia hisia. Lakini jambo jingine pia muhimu sana ambalo pia muhimu sana watu waweze kulifahamu kwamba Mtume anasema kwamba enyi wanawake, toeni sadaka, hakika nimewaona wengi nyinyi motoni kwa sababu mmekithirisha laana. Wanawake wana vitendo vya laana, matendo yao ya laana laana. Ukiwaona ni teketeke walaini nje, lakini hawa wana mioyo migumu sana. Kwa hiyo waweza kuepuka wewe mtego wa shetani Ibilisi, lakini mwanamke haswa akiamua kukutegea mtego wewe huwezi kuepuka. Anaweza akavua heshima yako, hakutega kwa njia anazojua yeye, wewe pamoja na elimu yako. Kwa kumalizia, nikalili maneno katika riwaya, ni katika riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema dhana ya mtu mwenye elimu, yani mtu mwenye elimu akizania jambo ni bora zaidi na inafanyiwa kazi kuliko yakini, kuliko hakika ya mtu mjinga. Kwa mtu mjinga ikiwa na uhakika wa jambo fulani, akatokea na mtu mwenye elimu anadhania, bora kwenda na dhana ya mtu mwenye elimu kuliko kuchukua uhakika wa mtu mjinga. Al-ilmu wal-mawqifu wasilatani illa istiqlali al-ilmu nurun wal-jahru daun.